Kwingineko, wenye kampuni zinazotengeneza karatasi za plastiki hawana lao tena baada ya mahakama kukataa kusimamisha utekelezaji wa sheria kupiga marufuku karatasi za plastiki. Baadhi ya kampuni za kutengeneza karatasi za plastiki na wafanyabiashara walikuwa wanataka uamuzi huo wa serikali ambao unafaa kutekelezwa kuanzia Jumatatu wiki ijayo usitishwe kwa muda ili kesi yao isikizwe mahakamani na iamuliwe.
Jaji Bernard Mweresa Eboso leo amesema kuwa uamuzi uliotolewa na serikali unanuia kupunguza athari za karatasi za plastiki kwenye mazingira na hivyo ni vigumu ombi lao kusikika.
In my view, it is doubtful that Article 47 of the Constitution contemplates that a legal notice affecting the entire population of Kenya be treated as an administrative action and each member of the population, both natural and corporate, be given an opportunity to be heard individually on the intended legal notice.
Hata hivyo, chama cha watengenezaji bidhaa wamedai kuwa hawakuwa wamehusishwa kwenye majadiliano uamuzi huu ulipotolewa. Lakini Jaji Eboso ameeleza kuwa karatasi zilizowasilishwa mahakamani zilionyesha wazi kuwa walikuwa wamehusishwa kwenye majadiliano tangu mwaka 2007. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 21 mwezi Septemba. Wakenya wanatarajia kuanza kubeba vikapu kuanzia Jumatatu wanapokwenda kununua bidhaa zao sokoni na hata dukani. Kumekuwa na maonyesho ya vikapu hivyo katika ukumbi wa KICC. Vilevile tayari baadhi ya viwanda vya kuzalisha karatasi hizo za plastiki vimeanza kufungwa kutokana na hasara wanayokadiria baada ya kukosa soko kutokana na uamuzi wa mahakama. Wakenya wengi pia wamekosa ajira baada ya viwanda hivyo kufungwa. Wachuuzi wa karatasi hizo za plastiki wanalalamika kuwa hawana kazi tena ya kujikimu. Halima Gongo, NTV.